Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mathayo sura 7 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Ndugu yangu, Yesu Kristo anazungumza na sisi katika ujumbe huu. Tusiwe ni watu ambao tunapenda kuangalia udhaifu wa watu wengine bila kujiangalia sisi wenyewe. Kabla haujaanza kusema madhaifu ya watu wengine, jiangalie kwanza. Je, wewe huna udhaifu wowote? Ni kweli mwenzako anaweza akawa ana udhaifu fulani ambao wewe pia labda hauna huo, ila unao mwingine ambao ni tofauti na ule. La, naam. Ukitaka kushughulikia ule udhaifu mwenzako kwa ubaya, hakikisha wewe hauna udhaifu wowote. Na tayari unapokuwa umekusudia kumshughulikia mwenzako kwa ubaya, huo pia nao ni udhaifu. Na ndio maana Yesu alipokutana na wanafunzi, alipokutana na Mafarisayo, walipompelekea kesi ya yule mwanamke, wakamwambia, tazama Bwana, mtu huyu amezini. Naam, lakini alichoamua Bwana Yesu hakuwaruhusu kumpiga kwa mawe. Alisema hivi, ikiwa kati kati yenu kuna mtu yeyote asiyekuwa na dhambi, ambaye hajawahi kukosea, awe wa kwanza kumrushia mawe. Lakini watu wengi wengine tunaabudu, tunasali, tunajiita tunamjua Mungu, tunajiita tumeokoka, lakini utakuta pamoja na hayo bado tunasemana vibaya sisi kwa sisi, tunarushiana mawe, ili hali na sisi pia tuna dhambi zetu ambazo Mungu ametusamehe, ametufichia aibu, lakini sisi tumekuwa wa kwanza kuaibisha wengine kwa ajili ya dhambi walizozitenda jana au juzi au siku gani, au kwa sababu ya makosa ambayo huyo mtu amekufanyia. Unakuwa ni mtu ambaye unamwaibisha mwenzako, unamdhalilisha mwenzako kwa ajili ya madhaifu yake. Naam, je, kama Mungu na wewe angechagua kuyatangaza makosa yako na madhaifu yako unayofanyia wenzako au ambao umewahi kuyafanya huko nyuma akasamehe na kusahau, angeamua kufanya hivyo, ungejisikia vipi? Na ndio maana Yesu anasema kwa kipimo kile kile mnachowahukumu wengine, pia na ninyi mtahukumiwa. Inaweza isiwe ni kwa udhaifu kama wa mwenzako huyo, ila kuna udhaifu mwingine. Labda mwenzako kweli ana udhaifu, alizini labda, lakini ametubu, Mungu amemsamehe, na wewe unaanza kutangaza hiyo dhambi. Lakini pia kuna wewe kitu kingine ulikifanya, hata kama sio kama hicho, labda uliwahi kufanya ubaya mwingine ambao si huo, lakini Mungu amekufichia udhaifu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusihukumiane, tusiaibishane, tusisemane vibaya, bali tupendane, tuthaminiane. Yesu Kristo akasema, pendaneni ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo tupendane. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo huchukuliana katika yote. Kwa hiyo tuchukuliane udhaifu bila kuangalia huyu mwenzangu ana dhambi hii, huyu ana udhaifu huu. Badala yake chukua nafasi ya kujirekebisha sana wewe, ili wewe utakapokuwa imara utaweza kuchukuliana na watu wengine walio wadhaifu. Lakini ukiona unashindana na mtu mwingine kwa ajili ya udhaifu wake, hiyo ni ishara kwamba pia wewe mwenyewe haujakamilika bado. Kuna udhaifu ndani yako, hauna uwezo wa kuchukuliana na wote. Kwa hiyo pia nawe una udhaifu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposikia ujumbe huu, Mungu anapenda tupendane, anapenda tuthaminiane. Zaidi ya yote, kama kuna mtu anakuudhi, neno la Mungu linasema wapendeni na kuombea wale wanaowaudhi ninyi. Kwa hiyo hauna uhalali wowote ule wa kuinua kinywa chako ili kumhukumu mtu mwingine, kumsema vibaya. Ni heri labda umuonye na kumfundisha na kumwombea na kumvuta atoke katika dhambi yake aje kwa Kristo, na si kumrushia mawe. Mawe yanaua, mawe hayajengi, badala yake yanaua. Ukimrushia mawe mwenye dhambi unamwangamiza. Yesu alikuja akazuia kupigana mawe.
Ukimsema vibaya mtu haumjengi, badala yake unamuua, unamfanya akate tamaa kabisa. Kwa hiyo tusirushiane mawe, tusirushiane mawe. Hayo yote ni machukizo mbele za Mungu. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, kumwambia mtu aache dhambi si kuhukumu. Kuna kuwa na watu wengi katika kizazi hichi ambao ukiwaambia ndugu, ulevi ni dhambi na unapokuwa mlevi utaishia jehanamu. Ukimwambia ndugu yangu, uzinzi ni mbaya, au ukimwambia kitu fulani ni chukizo mbele za Mungu, anasema usihukumu. Biblia inasema usihukumu. Hapana, huku si kuhukumu, bali ni kuonya. Ndugu yangu, unaposikia ujumbe mtu akikwambia acha dhambi, huo ni upendo wa Mungu. Biblia inasema katika Ufunuo 3 mstari wa 19, neno la Mungu nasema, wale ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kwa hiyo unaposikia maonyo ya kuambia uache dhambi na wainjilisti na watumishi wa Mungu, ile si hukumu, bali ni maonyo. Biblia inasema katika Ufunuo 3:19, anasema wale ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kwa unaposikia maonyo ni upendo wa Mungu. Ndugu yangu, ni Mungu anakupenda, anataka utubu dhambi. Kwa hiyo tuwe na bidii tutubu, tuache dhambi. Yesu Kristo anakaribia kurudi. Acha ulevi, acha uongo, acha dhambi, mrudie Mungu. Na wewe unayehukumu vibaya kwa kuwaaibisha watu kwa udhaifu wao, acha. Kwa hiyo ndugu zangu, tumrudie Mungu, tukae katika kusudi la Mungu. Mwanamke unayetumia mapambo acha, lakini pia unayevaa vibaya, unavaa vimini, unavaa suruali, hayo ni machukizo. Tubu na uache. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya mafundisho zaidi. Barikiwe.